Shanta! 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 Kwa majina naitwa Engineer Abineri Joseph Castro. Mimi ni mkazi na mchimbaji wa Mapele, eneo la Mwaoga, kata ya Makongorosi, wilaya ya Chunya. Hili lote tukio unalolifanya unaoliona hapa ni baada ya wananchi kuchoka na watu wa Shanta kutufukuza tusichimbe. Wao leseni yao wanadai mpaka huku ni leseni yao, hadi kwenye makaburi yao ya wetu wanasema ni leseni yao, hadi kwenye nyumba zetu wanasema ni leseni zao. Kwa hiyo tumewachoka, tumewaandikia barua, tumekaa kimuktasari kwamba watuachie eneo hili la kwetu, lakini bado wanatumia ubabe. Kwa sisi tunataka haki. Kwa hiyo hapa tunaziba hii barabara kwa lengo la kwamba tunataka haki yetu. Kwa nini huyu mzungu mmoja kwa nini atutishia sisi wa Tanzania wenye haki yetu? Watanzania tuna haki ya kuchimba kwetu. Pameanza kuchimbwa hapa toka mwaka 1980. Serikali kuu haina shida. Shida ni viongozi mama aliyowaweka huku chini. Shida viongozi anaweka chini, hawafanyi kazi kama anavyoagiza mama.
Mkuu wa wilaya mwenye hatumtaki.
Tunataka mama ahakikisha hili swala analisikia, analipata wakati huu wa kampeni, ili wasimharibie kura zake.
Ndio kula zake hizi zote mama.
Jamani, wachimbaji oye! Kwanza hapa niwaulize swali, wangapi wanasema kwa kishindo mama watampa kura tarehe 29? Narudia tena, wachimbaji wangapi na wamama wangapi wana Mapele mtakaompa mama kura kwa kishindo tarehe 29?
Wa Mapele hao.
Ila tumesema Shanta, Shanta.
Hatuwataki.
Basi tunaenda na njia yetu hii kule walikofikia maduara mengine tukayaone, ndio njia tutatokea hiyo. Ila naomba usimwogope polisi aliyeagizwa na Shanta. Polisi nao wanakwao
Na wamepanga kwenye nyumba zetu.
na wamepanga kwenye nyumba zetu, wanaishi kwenye nyumba zetu. Tuanze kuishi nao kwa uadui, tuanze kuishi nao kwa uadui.
Ndio.
Wachimbaji safi, nimesema tutaendelea kuchimba mpaka tusikie sauti ya mama. Sauti ya kiongozi yoyote yako chini hatutaisikia.
Kwa majina naitwa Shukrani Musa Makumba, ni mkazi wa Mapele. Na jambo anayechangia kuchochea huu mgogoro ni mkuu wa wilaya. Tuna sababu ya msingi ya kusema ni mkuu wa wilaya. Sisi tuliamini kabisa kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu. Kwanza sisi sio wahuni, ni watu ambao serikalini tunalipia mialo yetu, tunalipia, halafu tunapochenjwa adhabu tunalipia dira, maana yake tupo kisheria. Nasi ndio tunakuza uchumi wa wilaya yetu ya Chunya, Makongorosi na Mapele. Maana yake kitendo ambacho wanakifanya si cha busara. Wamevamia mashamba yetu, wanapitisha barabara kwenye makaburi ya baba zetu. Hizo ni dharau. Amekuja mkuu wa wilaya, watu wamechimba maduara kwa gharama kubwa. Anasema hatuna sifa ya kukaa maeneo haya. Tumekulia hapa, wazazi wetu wametuzalia hapa hapa, babu zetu wamelala makaburi, tutakuonesha ndugu mwandishi habari. Maana yake tumenyanyasa vya kutosha. Tuna wabibi hao hapa wenye mashamba wananufaika. Tunapochimba sisi unawaachia 200. Leo unapotufukuza sisi kwamba twende Sangambi kilomita zaidi ya 80 ni dharau. Hawa Shanta zungumze maliziano. Tunaelewa kisheria kila kilomita ya mraba ina eneo ya kuiachia kijiji. Tumewaomba kama mradi wenu mtataka kuweka hapa kijiji hakijasaini na sisi hatujakubaliana na mradi, basi tuachieni eneo na sisi kipande tunufaike nacho. Awali walisema tuendelee kuchimba tusitumie maskaveta, maana yake walipe kwanza fidia za wananchi. Hawajatekeleza hata jambo moja. Walisema tuendelee kuchimba, leo wanakuja na mkuu wa wilaya kufikia maduara ambayo sisi ndio tunasaranganya, tunajenga uchumi wa wilaya yetu. Wao wameweka ni sehemu ya kutandaza barabarani wapite wafalume. Haya ni maonezi ya namna gani? Maana yake tafasiri wateule wa Samia kuanzia ngazi ya wilaya wanamwangusha huyo Samia. Hawana lengo nayo zuri. Sidhani kama Samia anaweza kusikiliza ujinga wa namna hii.
Leo hii wanasema hii kampuni hii tuna wakubwa wa serikalini, maana yake ni vitu ambavyo wanavifanya wanavielewa wazi. Ninaamini serikali hii haiwezi kukubaliana wananchi. Samia anayetegemea kula kwa wananchi hawezi kukubaliana na ujinga unaofanyika. Hawa bibi.
Mimi naitwa Maida Yasini, ni mjumbe wa serikali ya eneo hili. Tumefanya kila mbinu ya kutaka tukae pamoja na Shanta, lakini bado Shanta wanatuona sisi hatufai, hatuna maamuzi yoyote kwao. Kwa hiyo hivi leo tumeamua kufanya hivi ili wao wajue wazi kwamba hapa ni maeneo ya watu. Tumezaliwa hapa na tumekulia hapa.
Naitwa Kangwa Rafael Timothy. Tunataka haki yetu. Maeneo ya babu zetu hapa tumezaliwa humu. Kwa nini tunyanyase? Wafuke maduara yetu tule wapi? Tuna watoto wadogo wajukuu, tutakula wapi? Tunataka haki yetu.
Mimi naitwa Elia Sakieri. Mimi ni mkazi wa hapa nani Mapele kwa miaka mingi. Sisi kabla hata Mwaoga haijajengwa, Makongolosi bado, Mkola bado, sisi ndio waanzilishi wa kujenga vijiji hivyo. Lakini leo hii wanatuambia, wanasema nyinyi mko polini, wakati hili pori ndio liliofanya kwamba kuondoa watu hapa waende wakajenge vijijini huko. Na sisi akiwa Captain Lebi ndiye aliyekuja kutuhamasisha kwamba ondokeni huku wenye biashara, ili kipindupindu ugonjwa unapofika mpate msaada, nendeni barabarani. Tuliamrishwa kwa nguvu kubwa, tukaenda tukahamia barabarani wafanyabiashara, sisi tulibaki hapa, tukaendelea na kufanya shughuli zetu kwa miaka yote hiyo mpaka leo. Sasa cha ajabu wanaingiza makampuni, wanaingiza sijui wanasema tuko polini mara TANAPA. Sasa sisi kama wananchi hatuna mazungumzo ya aina yoyote kuanzia serikali pamoja hata kampuni la Shanta. Wanatuona kwamba sio watu ama ni watu. Na sisi miaka mingi maeneo haya ndio tumezoea, ndio tumelisha watoto wetu, ndio tumekula mpaka sasa hivi, mpaka tunazeeka tunaingiza na mvi hapa kutokana na hapa. Je, wakituondoa hapa watupeleke huko, wanatupeleka tuende kufanya kazi gani? Na
Anaitwa Benjamin Julius Nombo, ni mchimbaji wa hapa Mapele, ni mwananchi wa hapa mamlaka mji mdogo Makongolosi. Ishi iko hivi kwamba hawa Shanta wameshaona kabisa kwamba sisi hatuna haki. Ni hivi tunaishi kwenye nchi hii kama vile wahamiaji, kama sio Watanzania, kama tuko Zambia.
Kwa jina anaitwa Pius Alcado Claudi, ni mzaliwa wa Mapele. Kila kitu ndio familia yangu Mapele. Miaka ya nyuma wakati wanakuja wa mabwana walisema tutafanya nao makubaliano, lakini bahati mbaya au nzuri hakukuwa na makubaliano. Tunaona uvamizi usiokuwa na haki na utendaji wake wa nchi yetu. Tunafukuzwa tusichimbe, tusilime, mashamba yanachimbwa, yanavurugwa, wananchi wanapigwa, wengine wanabakwa, wanadhalilishwa. Wanaofanya kazi hiyo ni watu ambao wanapatikana kwenye Shanta. Kwa hiyo tunaomba rais wetu Samia atusaidie, maana imekuwa ni tatizo kidogo. Sisi ndio wazao hapa tuliposimama. Huyu ni baba yangu mkubwa, huyu hapa pembeni ni shangazi yangu. Yaani mimi huwezi kunikwepa, kila sehemu utaenda utanikuta. Kwa hiyo unanipeleka niende nikaishi wapi? Hapa na fly, niko nyumbani. Leo unaniambia niondoke niende wapi? Sina kwa kwenda. Samia ndio mama yetu, anaweza kusikiliza hichi kilio. Tunakuomba Samia tusaidie. Hawa mabepari sijui wametokea nchi gani, wanatupigia watu ovyo ovyo. Kuna watu wana majeraha humu, wakisema wajitokeze, watu ni wengi wagonjwa ambao hawawezi kukuza uchumi wa taifa. Sisi ni vijana, tukiiba tutafungwa, tutachomwa moto. Tumekuja huku tufanye kazi tupate pesa, lakini mwisho wa siku kwenye maeneo yetu ambao ni chimbuko za mababu zetu tunaambiwa tusichimbe.
Kwa jina naitwa Joseph Mohamed Kalikene. Mimi nadhani ndio mzaliwa wa hapa. Yaani hao wengine wote walioongea ni wadogo zangu mimi. Mimi ni kaka yao. Mzee wangu mimi nadhani amelala hapa. Kwa hiyo nadhani sisi, nadhani mwanzo Shanta walivyokuja kwangu kunifata mimi, waliomba kwamba bwana, tunaomba tufanye survey. Nikamwambia hapana, sababu survey wakati yuko yeye hamkuwahi kuomba. Ila kwa sababu mimi ni familia, siwezi kushindana na serikali, mje kwa utaratibu na mje na uongozi. Wamenifikiria yale mashimo pale, nitumia karibuni milioni 40 pale. Mbele ya mkuu wa wilaya amekuja pale mpaka akataka kunipiga pingu, lakini Dastani meneja wa Shanta alikataa. Tukafanya naye mazungumzo, nikawakubali, wamefanya survey zao, lakini mpaka leo hii nimewaomba kwamba tunaomba basi hata wana Mapele tupate place ya kufanya kazi, Ili tujiokoe, sababu mimi babangu alikuwa analima, lakini mimi leo hii hapa uwezo kaniambia nishike jembe. Sina ubiwa wa kushika jembe. Japo nimekulia kwenye kilimo, lakini mimi sina mfumo wa kulima. Mzee wangu alikuwa ni mfugaji, na ndio maana haya maeneo unaona yako salama, alikuwa ameyatunza yeye na wadogo zake aliokuwa anaishi nao huko. Kwa hiyo mimi ninachowaomba Shanta, mimi nimechoka, sitaki. Yaani sitaki mimi Shanta kunitoa hapa. Yaani hicho kitu mimi sikitaki. Sababu sina uwezo wa kumhamisha huyo aliyolala hapa babangu. Wanangu hao hapa wawili. Au huyu hapa babangu mdogo, huyu hapa mdogo wangu, bibi yangu huyo hapo, mzaa baba, mama huyo hapo. Unaona? Kwa hiyo mimi sitaki kuondoka Mapele.
Kwa majina naitwa Emmanuel Teonas Kaewa. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa, almaarufu Mani Pizo. Mapele oye! Mapele oye! Tunataka tuchimbe tusichimbe? Tunataka tusichimbe tuchimbe? Ndugu mwandishi wa habari, hapa hatutoki mpaka mama aje. Tusikie kauli ya mama au waziri mkuu Majaliwa, ndo tunatoka hapa.
Na hatuwezi kutoka, ni kijiji chetu.
Hatuwezi kutoka. Shanta wanatuonea mno, si tukale wapi? Au wanataka watoto wasiende upenuni.
Nilishausikia
Ndio.
Na nimeshaunda kamati ambayo itakwenda kuwasikiliza wananchi na kote huko kupitia maeneo yote yanayolalamikiwa. Kamati ipo nishaiunda na itaanza kazi baada ya shughuli hii ya mwenge kupita. Unda kamati, hebu watu waheshimu sheria. Kamati itakuja na kuna mambo tutayabaini, tutachukua hatua kadri tutakapokuwa tumejiridhisha kwa kamati itakapokuwa imeleta taarifa yake, lakini na ufahamu na nishaundia kamati ya kufanyia kazi, kwa hiyo tunakuja kuutatua. Ina vyombo tofauti tofauti, yani taasisi tofauti tofauti. Ni kwamba mgogoro wao na ufahamu na barua waliandika niliiona, na baada ya kuiona nikaunda hiyo kamati. Tunachosubiri hapa ni kamati ianze kazi ili baadaye tubaini hayo wanayolalamikia na ukweli kiasi gani, watu tutachukua hatua kwa mujibu wa yale tutakayokuwa tumeyabaini. Hapo pana leseni ya mtu mwingine. Unajua kuchimba ni kitu kingine. Kuchimba sana chimba mwenye leseni, kuna ile haki ardhi alafu na haki madini. Lile eneo lina leseni. Leseni ni ya nani? Mwenye leseni aende kufanya kazi, sababu ndiye aliyepewa haki kisheria, au vinginevyo mwenye leseni au amewaruhusu kuchimba. Mbona iko wazi?